Hello, hello watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako freshi, pia mimi niko fiti. Tuko bado kwa kesi ya Melan. Murianguku alifika pahali akaamua kuokoka, but hiyo ni shocking news. Murianguku finally ameokoka. Na hii ni after amepelekwa na daktari mkali. Sababu place yote anaenda, tuko hapo na yeye. Daktari mkali hataki mchezo. Any akimake any step mpaka ikafika place aka give up, akasema aki, for now I'm sorry. Akapiga magoti, akamwomba msamaha, akamwambia nakuomba tu unisamee. Mi nilikuwa tu nafanya biashara, kazi yangu inawiri, nipate kitu yenye nitapata niweke kwa tumbo, nisomeshe pia family. But Murianguku alifichua mambo mengi after Mama Melan amefanya atoke jela, atoke siku yenye niliwashika. So Murianguku amekuja akafichua siri mingi. Kuna nini fulani Mama Melan huwanga anafaa hapa, sijui ati alienda akamfanyia nini time yenye alipelekanga kuku, akamkinga ndio huwanga ina protect, ikakuwa venye alikuja akatengeneza hii ikakuwa ni kama ameanza kuwa na chuki na mimi sijui nini, yaani vitu mingi. But sasa ile kitu yenye ilinishangaza ni zile agreement walikuwa I think naweza ziita covenant zenye alifanya yeye na mganga. Sababu kuna kitu inakuanga tricky sana kufanya covenant na mambo ya ushirikina. Hiyo kitu inakuanga mbaya sana. Mathe alikuwa ashaingia kwa huyo ushirikina, wakashafanya covenants, mpaka washafanya mahesabu ya mali ya Melan ikitoka, mama mwenyewe sasa anataka kuconfuse Melan, Melan akubali achukue 50% ama 30%, yeye achukue 70% ama wagawane katikati. Hiyo ni vitu zenye Murianguku anajaribu kuexplain time yenye Mama Melan hata hataki. Mama Melan ako, kwani umeamua kutoboa siri zangu na wewe? Nilikuwa naamini hutawahi toboa siri zangu. But sasa hii yote Murianguku alikuwa anaongea sababu ya venye anapelekwa na daktari mkali. Mathe, huyu mathe alikuja akaniletea kuku na tuka made a promise ya ndio hata kuna venye nilimkatakata sijui nikamwekea nini. Yaani vitu ukisikia tu vitu zenye Mama Melan mwenyewe ni kaa hataki msichana wake mazuri. Ati mi nataka hata kama kuna venye anaweza sahau hiyo mali yeye aende nibaki mi ndio owner wa kila kitu. Ei mathe. Hata kama tamaa ilimuua fisi. Na kwa hizi stori zote mathe anaulizwa anakataa. Mi hakuna pahali nimeongea kitu kama hiyo siku, hakuna pahali tu nilikuja, sijui nini. Sasa mathe kwanza anakuja anachanganya, anakataa story yote kabisa. Hakuna, sikuenda kwa mganga, sikupeleka kuku, hakuna maagano tulikuwa tumefanya. Ai mathe, mathe jaribu hata umuogope Mungu. Sababu after all, Murianguku yeye alikuja akafungua, akajifungua. Mathe mpaka unataka, yani msichana wako, ile part Mutisia Musyoka alikuwa amechukua, msichana wako asahau na mali yote. Sasa wewe ndio unataka kuingia kwa hiyo nini, msichana wako asahau na mali yake. Na mathe, huyu msichana wewe ndiye huwanga anaprovidea. Hata kama hakutumiangi pesa mingi. Kwa hiyo project, kumbuka kuna project yako ilisemekana iko hapo. Saa zingine si, sometimes huwanga nafikiria wazazi wanakuanga na utu. Na I think place yenye saa hii tumefika ni ile place unasikianga hata ukitumia mama yako pesa bado anaweza kuosha. Sababu for now mimi kulingana venye nimekuwa nikifuatilia hii kesi na Mama Melan venye anaongea, 100% Mama Melan angekuwa anatumia mamake pesa yake. Wacha hivyo saa hii tunaongelea story na huyu boy wake mwenye alikuja wakaanza kufanya project nini, sababu obvious mali itarudi. Unajua angekuwa pesa anatumia mamake, hata sidhani kama tungekuwa, sababu sidhani kama angepiga simu aende kufanyiwa sanitization. Ingekuwa ni story na tumefika, amefika either ile tu kumsalimia alafu yeye ajitoe aende. But imeenda to extent where mamake mwenyewe anataka msichana asahau na pesa. Pesa? Yani msichana wake asahau completely. Ile sasa role yenye huyu boy wake alikuwa nao ya, yani sijui naweza tu, ile boy wake venye alikuja akaanza kuenda kwa Murianguku ndio msichana akuwa anatuma pesa.
Sasa mamake yeye amekuja, mamake sasa ndiye anataka hiyo, ikuwa sasa yeye ndiye angetua anatumia hiyo pesa, ndiye bado anataka hiyo pesa Melan aende aache pesa, lakini pesa ikiingia ingie kwa mathe, Melan asipate kitu, Melan asikuwe na project yote. Mathe, Melan tayari amefanya project, kuna nyumba yako hapo, kuna shamba. After all, akikuja mali yake ikirudishwa, lazima tu wewe ndio utakuwa unamiliki hiyo mali time yenye sababu hatakuwa huku. Lakini for now mathe, kama unataka ati sasa wewe ndio tunategemea na wewe ndio unasema ati Melan hutaki ati apate percentage kubwa. Ati nataka Melan akitoka huku akienda majuu, nataka akuwa ananitumia pesa, asikuwa aidha anafikiria story na mwanaume mwingine. Sawa mama, hatuna shida. But how sure are we? Na hii iendee wazazi wote, watu wenye watoto wenu wenye wako majuu, mnatumiwa pesa, mfanye project, alafu mnaamua yani mnakula pesa instead ya mfanye ile kitu yenye mmeambiwa mfanye. Sababu kuna vitu zingine zinauma. Mama Melan for now, kulingana na venye nimemsoma, nimemstudy, tumekaa hizo wakati yenye amekuwa huku tukifuatilia kesi ya Melan, nimekuwa tu nikimstudy na kuona venye ana behave, behavior zake, kuruka vitu zenye amefanya, kuongea vitu zenye ajui, na huwanga ni mama mwenye akubalingi makosa yake. Mam, nilikutumia hii pesa tufanye project fulani. Eh, kulienda aje? Pesa yenye ulituma haikutosha. Ukiulizwa after kama mama haikuwa inatosha, kwa nini hukuniambia? Mi sikupata time. Okay, next month nilituma pesa. Kwa nini huku hiyo pesa hukuongeza kwa hiyo project? Sababu kuna cases mingi zingine mingi, hata zingine tu unafuatilia mpaka apart from, unajua kuna zingine tunasolve huku nje zenye si za kwa.